Na kwani wewe wakati hawa sasa wanaleta kisango ulikuwa wapi?
Mi niko tu naambiwanga tu 42 brothers wanasumbua. Sasa unajua na mimi niko hiyo ni shida yao, unaelewa?
Na kwani wewe kuweka hii design ya ati 42 brothers wana nini, hebu nikae chonjo kwanza.
Sasa si kwa kwanza najua aje.
Juu hata magava obvious, tuseme for example mtaa kuna gava mpigwa mtaa ama gani imepotea. Unajua obvious, yes, unajua obvious, unajua utakuja upige msako. Kwa hiyo process ya msako unaweza patikana kwa ngori.
Tunajua napatikana.
Si kujishuku tu. Sasa tumejua tunajishuku.
Hata kujishuku hapana. Yaani kukupotea gun ama karao alipigwa hiyo area.
Bas.
Ufai kulala kwa keja juu ya raid.
Juu ya raid. Oh, kushuku raid.
Sasa haikuwa bado imekuwa ngori. Ilikuwa tu wamefanya.
Oh.
Sasa ndio wakuje kwa area yangu, walikuwa wamepiga karibu na area yangu. Ndio.
Wallahi.
Unajua ni kitu baadaye ilikuja gundulika ilikuwa tu political.
Ndio nimetaka kuuliza. Hiyo hao 42 brothers walikuwa politically affiliated ama kazi yao ilikuwa ni mategi?
Unajua, Hata si mategi juu ilikuwa inagoswa wanakumada na wajabeba ni kitu.
Bado nilikuwa nauliza. Sasa ama vijana
Unaona? Ilikuwa nakumada, walimada jamaa fulani wa bodaboda akiwa na shopping na vitu zake hawakuchukua kitu.
wakaacha nduthi na shopping. Man.
Hizo ni ma serial killing. Zinakuwaga ni design. Mse ana pass message. Ni mse ana pass message.
Oh. Man.
Unaona? So nataka kwa movie, wacha hata movie, karao lazima wachunguze umse amededi kifo gani. Na wakipata
Hata kama hiyo kifo inaonekana tu ni direct. Lazima pia ufanye uchunguzi.
ati amededi tu, hapana. Watachunguza amededi aje. Na sawa, na kama ni ya kumadwa.
Yes, I.
Huyu amemadwa hivyo. Na kama kuna mtu mwenye anapeana message, amadangi tu na kuacha.
E.
Yeye kama ni kumada na atake kitu yote.
Aya, turudi sasa kwa story yako.
Unaona?
Vile Jesu alikutetea aje?
Sasa hii ngori vile ilizuka sana sika kwa kila msemo mwenye ako na ready na dread Matungu County, Matungu by then sub county anabambwa.
Ama ujisalimishe kwa makarau.
Na hata ukijisalamisha si ni kubambwa.
Si ni kubambwa yani wanatoanga tutakukujia ama ujilete.
Ama ujilete.
So nyinyi mliamua wakujie.
Sasa mimi hiyo time hata sijaamua.
Na hujui.
Mimi hata sijui.
Haujui, hauelewi.
So nanga tu vile mukwanga behind the news. So unanipata tu vile muwa don't care.
Wallahi. Hata utambui.
Mimi sasa radio nasikiza ni Amerika. Kama siko Amerika siwezi sikiza radio nyingine.
Buda wangekuangukia design, ungesikia tumelambwa.
Sasa wakakuwa na hiyo meeting na wakasema wanataka hao Madrid. Sasa ma villages waliitwa pale ni wale ma village elders.
Yes, I.
Seti ni village tu yote iliitwa ma elders wakima mukuru manini.
My elders peke yake.
Mkuru wangu akadai huyo youth mimi namjua poa.
Huyu ako fiti.
Huyo mimi namjua poa. Kwanza number 1 hatokangi compound yake.
Na yes, I.
Number 2 ana chakula kwa shamba.
Amepanda.
Amepanda. Na tu mwingine tena tunakwambia tulikuwa wawili.
Mlikuwa wawili.
Mwingine ni si area mzima.
Area mzima.
Get? Na chief yuko hapo. Chief na sub chief wako na mkuru yuko.
Yes, I.
Sasa ni village elder kwanza.
Yes, I. So ni wakuru. So kila mkuru ye ana sio mama nini, yes I.
Area yake. Na pia unajua hii area ukisumbua mkuru ule mwingine atajua.
Yeah.
Jirani.
Yeah.
Na mimi makuru majirani wote huwaga wananitambua mimi ni rootsman.
Yes I. Yes I.
Sasa mkuru akaambia hiyo kikosi ya kwamba wacheneni na yule man. Yule mimi namjua vizuri.
Vizuri.
Hii saga yote yenye iko huyo hawezi kuwa ndani. Na yule man hatokangi kwa compound.
Yes I. Na ako na chakula kwa shamba.
Na kona food.
Ana reason ya kwenda kukata watu.
Huku nje.
Yeah.
Kumaanisha he's busy. Yaani ndiye akuwe na chakula kwa shamba.
Yes I.
Huyu youth man ako busy.
Na amejipanga.
Una get?
So unajua mayouth wanasema ile idleness na pengine kusaka.
Hiyo idleness. Na ule mwingine, huyo mwingine by the way anaitwa Charlie Bongo.
Yes I.
Na hiyo time mimi wanaambiwanga tu kuna jamaa ile side nyingine ya Butaliko anaitwa Charlie Bongo.
Wewe umjui?
Mimi simjui.
Wamjuani hiyo wakati?
Mimi simjui. Yeye ananijua pia, ile anajuanga tu kuna rasta. Yule jamaa ni maweed.
Ile pande nyingine.
Sasa yeye anarudi huko, mimi narudi huko.
Kila mtu kidogo yake.
Kivyake. Sasa kenye natumia common ni wacha yeye ana dread.
Dread. Mnasakwa.
Acha kusakwa, sisi ni mashada, alafu shamba zetu ziko clean.
Oh, mnapiga form moja.
Yani yeye huko ni farmer, mimi huku pia ni farmer. Alafu yeye ni ule farmer mwenye amekaa kwa ground. Unajua mimi ni farmer wa kukam. Mimi nimelelewa tao, then nikafika mahali nikarealize I need farm.
Umegrow tao nini?
Lakini sasa yeye
Utoka amezaliwa hapo, amegrow hapo.
ule msee ukienda kwake ndizi anapanda kinoma. Kimesopotamia sasa.
Wallahi.
Shimo inapigwa design nyingine, kandizi kanapotelea huko Sasa ni mambolea.
Ile big ndani.
Ule msee amekutengenezea keja ya ng'ombe yake, unaweza dhani za Brookside. So leo ng'ombe za Brookside vile zudoz.
Yes I.
Ma tiles kwa ukuta nini? Yeye hajapiga tiles, lakini ile ng'ombe iko na kitanda, iko na mahali pa kukulia. Yaani yeye ni zero grazing na ni ng'ombe wa kawaida.
Ana zero graze hii nini?
Na ukicheki ile bull. Mbaya.
Ni bull?
Bull, yani ako na ng'ombe kama watatu by that time.
Oh,
Ukicheki bull yake ni ngori. Msee zile miti ziko kwa compound, miti ni ancient, yani miti ukikata hivi ni kitu 30K.
Yes I. Uwezi mshuku.
Uwezi, alafu wale watu wenye ufanyia kazi. Unapata kuna wale watu kuna kama mzee fulani best yetu, huyu ni mzee alikuwa anachezea Bandari FC, ni jirani wangu anaitwa Adui. Kitambo, hao ni watu wa 70s.
Yes I.
Yeye alikuwa anachezea Bandari. Yeye sijui ni watu wanakula retire benefit. Yeye kila mwezi lazima kakuje.
Yes I.
Unaona? Huyu Chalibongo ndio kijana wake wa mkono kwa hiyo compound. Yaani ana make sure ng'ombe zile msee ziko fiti,
Ndo aende kwa zake.
zake anawachanga kazi ziko fiti, si ni zero grazing. Akitoka ameacha nyasi iko pale, kitanda iko sawa, yeye atarudi tu jioni, kuko zero grazing.
Ameziseti. Maji iko ya kunywa. We.
Akitoka amemwaga chenga huko ndani na ameishia.
Na ameenda. Yo.
Sasa wale wasiokuwa na reason ya tu msee ndiye anaweza enda tena kwa njia kushirikiana na 42 Brothers.
Kunini?
Unaona? Sasa akikuja tena kwangu huku nduma. We!
Kwa mpigo.
Kwa mpigo. Na hiyo time nilikuwa nimeamua ni farming.
Mbaya mbaya. Yaani ukiamka asubuhi ni fahamu.
Yaani na hata ukipata 200 inaenda kwa farm.
Mbegu. Nimepata hiyo image.
Umeget your design? So ulikuwa ukisimama hivi shamba inakaa expensive.
Yes I. Iko na kila kitu.
Iko na kila kitu. Alafu unapata ulipita kwangu Januari ukapata nachoma mahindi. Ulipita tena mwezi wa tatu jamaa ako na mahindi.
Mahindi tu. Huyu mtu huyu.
Sasa wasi wanatutambua. Na mimi hata sijui Chalibongo hiyo time. Una get?
Wallahi.
Sasa pale wale makuru akasema ama vijana wawili wasiguzwe.
Zi. Ah, au zi.
Hadi kwa community yetu hao ni example wa vijana wanafanya kazi. Na hii shada wanachoma. Hata wasisumbuliwe nayo.
Wachaneni nao.
Una get?
Because he affect mtu.
Affect inawasaidia kwanza hao.
Bas.
Unaelewa?
Yes I.
So imagine sikurediwa nyumbani wala Chalibongo hakurediwa nyumbani.
So nyinyi mlisikia tu kama story baadaye.
Mimi nilikuja kuisikia after hata hiyo 42 Brothers imenyamaza, wakati za serikali iliingia ndani.
Imenyamaza sasa.
So unajua walikuja mpaka wakapiga police station pale Buke, wakamada msee, wakachukua magani.
Walai.
Sasa ndi kazaa kizaazaa sasa hapo hivyo. Sasa hapo ndio gava ikiingia full swing.
Ndo akatupa ma GSU. I think walitupa ma GSU kibao sana.
We, watu walikiona Shibale hiyo area. Watu walikiona. Raget, juu hapo ndio kenye kisanga ilifanyikia.
So hao 42 Brothers walishikwanga wote?
Hakuna hata kukuwa na 42 Brothers.
Ilinyamaza aje story?
Hiyo ni jina. Each and every time it is the government that names these people.
Maze.
It is the government that named the Kenyan Land and Force Army Mau Mau. Si ati wakina Kimathi walijibrand Mau Mau. Kila time ni government unema wase.
Yes, I.
Kama hii ya 42 Brothers. Even me, I was asking who came out and said we are 42 Brothers.
Yes, I. Nani alisikia?
Ukiona wezi wame come out wakasema we are, wanasemanga mpaka na kenye wanataka.
Demands.
Hao wakwangi wezi, wanakuanga ni marebels.
Yes.
Sisi tunajiita 42 Brothers na sasa tuna demand hii hii na hii. But yetu.
Sisi tunataka Matungu ikuwe yetu.
Lakini sasa wale hawakuwa wametoa hata demand yeyote.
Yes, I. So hao walikuwa ni terrorism tu.
Na terrorism yao ni kuua na kuacha juu they don't carry the
Buda, ama ilikuwa sacrifice?
Nakwambia hii ilikuwa ni mchezo ya wanasiasa. Wanasiasa wawili, watatu.
Na walikuwa naua watu specific.
Zi.
Random.
Sinajua hii ni message.
Inaweza kuwa na terrorize area yako. So unajua the moment wase wana dedi dedi area yako, unakuwa kwa light.
Oh. Wanaanza kwa na kwa nini MCA huyu kwake kila wase wanadai sana.
Kwa nini MP huyu Wase wanadai sana hiyo area.
So in short ilikuwa ni kama kuchomea mtu.
Yep. Ilikuwa ni message mwingine
Anapasia Ni political wrangles.
mwingine. Ni political wrangle.
Lakini sasa mwananchi ndo example.
Anaumia.
Yes I.
Juu kwa hiyo ngori waliposhika hao ma big zao, kuna big names zilishikwa.
Kwa hiyo 40 hiyo group.
Na si group. Sasa wanasiasa, wakati group ilipokuja ikachacha sana, una get mpaka wa raid ile police station. Sasa gava iliingililia full swing, ndio akatuma majeshi na nini, na hiyo harakati ya kuingililia sasa walikosa the civilians wa kushika, yani huyu anahusika na ikakuwa direct hii kitu ina link na wale mabigi. Hadi kuna pastor fulani alibambo, huyu pastor anakuanga informer.
Wa magava.
Undercover police, a local police, unaelewa? Yes, si polisi.
Ni informer, najua informer.
Ni informer. Sasa yeye ni mjinga sana.
Yeye ni semi police.
Ni mjinga, ni semi permanent. Ni mjinga. Omse anajua area zote za area.
Yes I.
Umenielewa? Sasa yeye nyakati ya raid, yeye ndiye hata anaambia makarao hao watu wa raid Sunday. Sunday wanazubanga. Hao watu wa raid. Yaani yeye ndiye anajua hiyo area.
Na kama anajua alikuwa na direct hao makarau, mbona hakuwa anaambia hao makarau hawa waseni kina hawa na hawa na hawa?
So ndo nakwambia hii kitu, hata ndo nakwambia hupasi alishikwa.
Oh, alishikwa kwa sababu alikuwa ana conclude nao.
Yeye ni kama alikuwa among wale wasee ambao wana instigate the thing.
Oh.
Umeniget? Ndio nilikuwa nakwambia before atashikwe ni informer.
Oh, wa local police.
Local police.
Si GSU wenyewe. Oh, so GSU wakati walikam walikuja ki different form.
Sasa GSU Sasa GSU walikam wakaenda kwa keja yake.
Sisi hatutambui watu kwa ground.
So cheki, yeye ni informer, Ni pastor.
Na ni pastor.
Na kwamba pasi anajua area zote, anajua Chang'aa wapi.
Yes, sir.
Sasa wakikuja raid, yeye ndiye ako kwa gari bro.
Oh, anawambia tuingilie hapa.
Si tena nawaambia, yeye ndiye anaingisha bro.
Tuende. Oh, yeye anaendesha.
Anajua vile akipaki cruiser hamtoki.
Makarao watatoka,
Yaani anajua.
Paka informer anaendesha cruiser.
Na amedunga combat.
Aki mnasumbua.
Sasa hiyo combat ikamramba. Vile majeshi walikam, yeye alikuwa among the suspect. Sasa wali raid kwake.
Yes, sir.
Wacha wampate na hizo macombat.
Wakaanza kumuuliza umetoa.
Walimbeba juu juu. Walimbeba. Walipoteza wasee.
Walai.
Walipotezako wasee. Hata kuna jamaa wetu mbigi tu kwa Mumias alipotezwa. Kuna kijana huwa mdomo hapa Kakamega unamjua? Kuna jamaa hapa sport sport hivi. Pia alichukuliwa.
Nimempata.
Yaani walipochukuliwa hizo kikosi juu wa Kakamega ndiye alikuwa na fighting na ule Mumias.
Oh, yes I.
Umeniget?
Hiyo wakati alikuwa
Huyu wa Kakamega huyu alikuwa anapigana na ule Mumias. Hadi kuna time huyu wa Kakamega ashai raid kwa matanga fulani akapiga ule jamaa na marungu sana. Tena ule Mumias pia akapiga, yani walikuwa wanapigana. Sasa ndio ikalead mpaka hizi wase kumadana.
Man.
Kulingana na mimi, una get? Yani kulingana na ile investigation mimi nilikuwa nacheki kwa ground. Unajua
Unajua ilifika mahali nikaanza kushuku ama ni wale watu. Unajua kuna time pia Bungoma hiyo group kama hiyo ilitokea. Au kazi yao ni kukatakata tu wase.
Yes sir.
Na hiyo ni mwaka ya 20, I think 2012 2013 hapo. Unapata? Ilikuwa mnaamka tu asubuhi, oh sijui dosi gani alikatwakatwa kwake na genge fulani. Kesho yake jamaa fulani alikatwakatwa. Na wanaingia kwa boma.
Na wanachukua kitu.
Zi.
Sasa hao wanakuwa na message fulani. Labda ni land. Juu hadi kuna kitu ilifanyikanga kule nini kunaitwaje ni side
Cause nakumbuka wali katakatanga buda fulani so famous anakwanga na nini hii shop ya kunini ya kuuza spare parts za nini za baiskeli. Big sana msee mwenye yani tumegrow tukimjua alikuwa anaitwanga, yani unaonanga ule msee mwenye amekaa place paka wamename inaitwa kwa Nyongesa.
Naelewa.
Yani msee mwenye ako na bizi yake, ako na malori zake, anafanya biashara bana, walikuja wakamkata kata, wakamada, wakakata hata wife, lakini wife hakudai. Alisurvive. No, alikata wase kibao. Paka kuna time tulikuwa tunashuku pia bigi wetu huko chini.
So
Na si hata tulishuku, ili evidence ilionyesha ni yeye.
Inakuwaga maybe so Tutoe majina fulani juu sasa ndio wanakaa kusupport nani.
Yes, I. Hata hiyo ni nini yenye inakuanga huko kina Turkana huko, kina Kainuk. Inaitwa Kainuk ama Kainuk inakuanga West Pokot.
West Pokot.
Buda, hizo kina West Pokot zinakuanga politically instigated.
Yes, I.
Ati Kaso Rustlers. Bana, 2026, man.
Haiwezi kuwa.
Siku hizi hata makaso rustlers wako na watu wenye wamesoma wenye wanaweza waambia ni aje. Hatuwezi enda kumadana, hii ni ufala.
Cheni ufala.
Juu ya mang'ombe.
Mimi huwaga ni political. Kama ya Matungu ilikuwa political.
Exactly.
Nilikuwa ngori juu hadi wanati watu wa dread walikuwa wanashikwa pale Ogalo Market, Matungu Market.
Na wacha nikuulize, na kwa nini walikuwa wanashuku tu watu wa dread?
So wanasema hiyo kundi kulikuwa na waswa dread. Mnaelewa?
Hiyo ndio kwa maana nakwambia kama mngekuwa a peaceful community, mngekuwa nyinyi ndo rebels hii dunia.
Mimi ninge Mbaya mbovu.
Kwa sababu mnashukiwanga tu kitanda.
Unajua dread yenyewe kwanza ni sense of rebel.
Yes I.
Umerebel
Ma rebels wengi wanakuwa na dread.
na dread. Juu ukisheka dread most of the time hata kupata kazi ni ngumu.
Yes I.
Umeona?
Yes I.
Ndio msee akuchore job.
Man.
Huyo msee ako na roho. Huyo msee anataka kumfanyie kazi.
Na anakutambua.
Huyo msee amekutambua we kama mtu mwenye uko na dreadlocks.
Yes I.
Una get kwa kichwa. Lakini tumekuja hivi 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 hivi. Kwanza anakuangalia umefunga nini, anakuangalia hivi alafu anakuambia bana, mimi nimeenda interview kama tatu.
Walai.
Umeget?
Yes I.
Zenye nimeitwa kama wajaniona. Alafu vile nilifika wanashtuka.
Hii ni gani?
Hii ni gani? Hii ni gani? Alafu bado kwa interview juu sio lazima wakuinterview tu.
Yes I.
Hata apart from kushtuka lazima wakuinterview at the end of the day juu usha show up.
Yes I.
Bado unawapiga 10 ile wanakuwa mesmerized, lakini bado wakupay job.
Juu ya dread, mtu wangu.
Juu ya dread. Juu ya dread. Hadi mimi nilikuwa nimesema sitaienda interview yote.
Walai.
Hata niitwe sitaienda. Ingine Nairobi pale hivyo. Radio Big saa hii hata sitasema jina. Bana wameita wasee, mimi nimekam. Wanataka msee wa kucheza reggae, alafu wananiambia qualification lazima niwe Christian.
Man, kwani ilikuwa ni Christian radio station?
Wanasema si Christian radio station tunatangaza kama tuseme hata waumini radio. So waumini radio la Catholic. Si kitu kama hiyo.
Yes I.
Ni radio tu ya kawaida.
Ndio nilikuwa nauliza.
Lakini wanasema ati misingi zao ni Christianity. Ati wanataka msee mwenye pia unaget. Mimi nikachekea wasee. Kwani
Hata bado sielewi walikuwa wanataka nini.
hiyo ni kunichuja tu. Hiyo ni
Juu sasa
Jody mwenye ananitia hii interview.
hiyo ni kama kuchukua Joshua acheze reggae.
Yes I.
Aje.
Unaona? Na kuna msanii anacheza hiyo reggae.
Noma sana. Yes I.
Na even the way mu come mwenye radio akinicheka naonanga reggae.
Yes I.
Naonanga reggae.
Bana, ukishaona tu Rastaman unajuanga tu reggae.
Unaona? Hata kama niko na moto offer, kitu ya kwanza inakuanga I have reggae.
Reggae.
Sasa hata hii interview nakujaga nakuja kukuambia zingine zenye naweza offer.
Kwanza inakuanga ni juu assumption ya kwanza ukiona Rastaman unajuanga huyu. Kwanza mimi najuanga kwanza ni artist wa reggae. Hiyo ni first thing.
Hata kama ajui, unajua unaona mrasta yote kuna shot seme pale Kasarani.
Hata kama hajui.
Chukua tu mrasta yote msituni, alafu mvalishe tu fiti kirasta. Yaani akue representable.
Yes I.
Sawa?
Marasta kala ni nini?
Marasta kala hata kama ni akala amedunga.
Yes I. Kwanza inafaa hiyo.
Yeah, unaget? Alafu unamweka kwa ile stage tu ghafla binvu, na unampatia mic unamwambia sema kitu. Anaposema tu ja, ile crowd yote.
Crowd yote. Crowd yote.
Rastafari.
Kuna video niliona juzi juzi ya jamaa fulani. Sijui kama amezoea. Ilikuwa sijui nini ilikuwa inafanyika Uhuru Gardens. Unajua jamaa alikuwa amevaa kirasta kala na ako na weed na anachoma mbele ya watu, na sasa unajua ile song ya Burning Spear ti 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 Make We Do It. Ilikuwa inapiga.
Come we did it, come we did it.
Hiyo ilikuwa inapiga kwa background. Ti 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 ti.
Come we do it for Jah.
Sasa jamaa amesimama akajua sasa imekuwa ni kama ni show ya Gen Z.
Jah Rastafari.
Sasa Gen Z wako na buchia hapo jamaa ako. Unaona tu hiyo tu, yani already juu ya kuvaa watu wamemuassociate na Reggae.
Culture.
Cause already walishaweka reggae. Na unajua ni DJ, si ati ni yeye ni DJ huko ameshasukuma reggae.
Wewe ona mranjo hapo hivyo.
Kwanza mrasta amebamba wase wamemzunguka hivi. Ametoa weed, ameasha. Wameweka na vikuidita
Sasa mayutu anasikia viti.
Ay, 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 walikuwa si ndio kwa maana mimi nikaona vida. Man. So already tu ukiona tu Rastaman hivi inakuwa kama wewe ni mse uko matured, inakuanga either positive assumption ama negative.
Or negative.
But mara mingi kwa sababu society yetu haijakomaa inakuwa negative.
Negative.
Ndio kwa maana kuna time tukipiga pod nilikuwa nakwambia Rootsy, unaona mimi hushangaa na hao wenye wanakuanga na wenye wanawaharibia ni hao wenye wanakuanga na marasta na hawajui culture.
Si nimekuambia kama hiyo 42 Brothers ya Matungu ilikuwa na wasi wako na tudredi.
Yes I.
Sasa hao wasi wako na dredi ndo wanaekwaga mbele.
Yes I.
Unaget? For example, hapo Mumias kuna kijana niliambiwa yeye huweka dredi kwa robbery. Anaweka dredi, zile anaweka zile dredi utamuona mpaka zifike mahali hapa.
Unajua problem yangu mimi yenye Rootsy niko nayo ni hii, watu wanachukua dread kama hairstyle na ina represent kitu fulani more than hairstyle.
Unajua kama nakwambia wakati dread zake zinafika zinaweza cover uso, anaanza kupiga shughuli ya crime. Umeniget?
Man, nakupata.
Sasa atakuja apige shughuli moja mbaya, nijulikane ni yeye na hepe tena enda nyoe.
Yes I.
After kitu one year tena amerudi kwa community.
Kwa mtaa
Tena mnaona tena ameanza kuweka rule ruvi.
tudogo baby locks
Tena zitafika hapa hivi usikie tena amefanya kisanga.
tena ameingia kichaka.
Tena ameingia kichaka.
Unaona hiyo?
Kama juzi wamekutwa mpaka na ma DCI. Unaona? Hii DCI ndio wakute walitrace simu mbili na zilipatikana hapo kwake. Alafu yeye ni jamaa anadai charging nini nini. Unaona? Hii simu ametrace kutoka sijui wapi Nairobi huko huko huko. Umenielewa?
Mpaka amedrass?
Hadi Mumias.
Man.
Na ndio itrace iko na mpaka na murder case ndani. Kuna msaa amemurder mwenye hii simu.
Buda.
Alafu anakuja anapata simu kwa Mranjo.
Wallahi.
Sasa Mranjo akadaingi, mimi nimeletewa simu charging. Unaget? Lakini walimteka. Walimteka kimovie. Yaani Mumias ilibaki stand still.
Huelewi nini imeendelea?
Kimovie. Na gari ni kama tatu masuvu. Unaona vile Pastor Woru kuja? Hiyo design.
Na ni masubaru.
Unaget? Na wewe ni mtu hujaipanda Subaru lakini unaipanda Japan.
Tena unajua kesi yako si hapa. Nai.
Hivyo. Unaona? Sasa watu wengi wanaekanga dread kwa kutishia wenzao. Hata kama si mwizi, the moment uko na dread pia wasio kuogopa. You look dreadful.
Yes I. Yeah, wallahi.
You are dreadful. So ni wewe unafaa ulete peace first.
Man.
Unaget? Ndio hata wasio waninyime hizo majob. Already I look dreadful to them.
Wanaona unaweza leta kwa kampuni chaos.
Yeah man. Huyo tunaweza hata atakuwa anachoma shada kwa studio.
Yes I.
Na unajua walipa like that. So that mimi mras hata ndaingia tu hapa nyuma ni sit. Hapana. Kila kitu
Si, kuna heshima yako uko nayo.
ina heshima yake. So ndio community yangu ni defend nyakati ya 42 Brothers ni heshima yangu.
Yes I.
Na they knew that kuna jamaa huku Mungai anachoma shada kibao. Hivyo ndio chief wangu alikuwa anajua, sub chief anajua, yani ule mse kibao.
Yes I.
Alafu second thing, huyu mse apart from being mashada, watoto wa shule hushinda kwake. Unaget? Watoi wa Indangalasia primary wamelelewa hapo kwangu, most of them.
Yes I.
Remember maganja man, sijawahi shikwa ati nimedefile, sijawahi shikwa nimepatia mtoi shada.
Yeah.
Uget?
Yes I.
Na mpaka nikakuja kurealize that the parents wanasukuma watoto wao wakuje kwangu juu wanajua wakikuja kwa rasta wataoga, watakula, watashinda poa, hawatasumbua.
Rasta is a humble man.
Umenielewa? Juu watu walikuwa kuja kwangu, watoto more than 15.
Buda.
Nini mimi ndo bana ndo nakwambia hadi kuna best yangu alikuja akaangalia, there was a big girl there.
Na si ungeanzisha shule tu.
Na kanita kaniambia, "Ras, huyu anaweza kukuletea shida." You know what I'm telling you?
Yes I.
Juu ni kale kamtu ameanza kwenda kama ni nyuki shauma.
Amemature faster. Yes I.
Unaona? Lakini sasa mimi na nilikuwa nimegrow ya shule, nimegrow, si tumesoma.
Yes I.
Kila saa kwa assembly ulikuwa unasikia walimu wasema, "Don't mingle with villagers." So by this time I know I'm a qualified villager.
Villager.
Mimi najua kenye inaendelea kwa shule huko. Wataanza kuambiwa wengine wenyu Saturday mnaenda huko kwa Rasta, mnaanza kufanya nini huko?
Mnashinda kwa Rasta man.
Wengine wenyu mmepata mimba kwa Rasta. I knew it. I knew it. Nimekuwa shule na hakuna kitu mpya kwa hizi system.
Yes, I. True.
Ni jina tu wana change CBC. Hii ni 844 tu bado.
Ni 844 tu.
Juu wanafunzi ni wale, walimu talk ni ile ile, behavior ni ile ile.
Ni wale wale tu. Wale wale. Yes, I.
Sasa kwa hii hao watu walikuwa nakujanga area yangu first, tunacheza games. Yani we are open. Ama msome vitu ni mbili.
Hapa ni either masomo ama mcheze kitu yenye.
Ama tucheze games. Yenye tatuweka pamoja.
Yes, I.
Ilikuwa inanibidi ni buy ball.
Walai.
Unaget? Juu najua nikikaa tu idle. Kwanza huyo mbigi alikuwa tu Eliza hadi nilikuwa babu Eliza wewe. Yeye ni mjinga, alikuwa akitoka shule ako seko Indangalasia secondary form 2 ama form 3 hapo direct na uniform hadi kwangu mazee.
Man. Anapitia kwako.
Bana wewe ucheki wewe.
Walai. Ungepigwa red moja mtu wangu.
Nakwambia mavile juu alikuwa ngado ameni zoom.
Ni kama hata wengine walikuwa kupigia timing. Si kwenye tu hata mess tu hivi huyu.
Ala. Na sasa hapo ndo alipata hizi shada zangu ni za direction.
Zimemachua.
Zimemature. Unaget?
Yes, I.
Kwanza wakiwa sichomi shada. Si nimekuambia tuko busy.
True. So utapata hata wenye hata mtu kama nini chief ama sub chief. Hiyo story na kusema ati anachoma ni kwa sababu ni assumption.
Yes sir.
Hawajai kuona.
Wajainiona.
Unapata?
Yes sir.
Hata kutetea kibao ni kwa sababu wanasema wanasemanga lakini mimi sijai muona hivi.
Huyo jamaa atokangi kwake.
Atukangi tutamuona saa ngapi akichoma.
Watauza ngapi? Unaona?
So hiyo inakuwa safe, inakutetea.
Una get? So nilikaa na wale watu fiti sana.
Wallahi.
Na majority walikuwa na watoto wa kike. Una get? Sasa hii ati kwanza kuna best yangu tena mwingine akaniambia, mimi mtu mwenye anaweza cheza karibu na mimi ni chali. Mimi madem.
Hata mimi nakuwa na polisi.
Sasa unajua ni ngori.
Yes, I.
Ni ngori sana tu chali unaweza ekelea umemrefu.
True.
Ati ulikuwa unamfunga zip ndo mama yake anatokezea.
Eh!
Unanielewa? Ulikuwa unashika mtoto wangu wapi?
Nakupata.
Ulikuwa unashika mtoto.
Na mko wawili mmefanya nini?
Walai. Unaona?
True.
Lazima mtoto ni mtoto.
Yeah.
Awe anaweza kukuletea ngori anytime.
Anaweza kuruka hapo, akiangalia hivi rasta iko kichwa, anasema bas ni huyu.
Anaweza awe wa kike au wa kiume.
Wallahi.
Mtoto ni mtoto. Waeke kwa ni ratili moja. Venye ungetreat huyu wa kike, ndio treat huyu.
Yes, I. Lakini sasa unaona area bana ndo aku accept wakuwe comfortable na wewe na wewe ni Rastaman. Inafaa hiyo society ikuwe imegrow roots.
Na mimi nakwambia society yangu si na mimi nakwambia pale Ndangalasia.
Ikuwe imemature.
Si ati imemature. Ni wewe unafaa kuwa umemature. Si society.
Uwaoneshe.
Society itawahi mature, my lord.
Yes.
Juu inazaliwa daily. Daily kuna newborn kwa society.
So ni wewe umature.
Ni wewe.
Sasa problem yangu nakuanga na sometimes ni misrepresentation ama semaje. Ile humbleness yako wanaona hii sasa ndio ukora. Ati huyu ni mhumble mchana lakini usiku
Yani usiku hata mi walisema hivyo mwanzo mwanzo. Kwanza mi walisemaje, huyu jamaa ametoka Nairobi amekuja kaa huku. Juu mi nikigrow, nikigrow nilikuwa nimehate ushago.
apiga scandal Nairobi anaenda huko.
Mi ni ule dise tukienda ushago nauliza nani aliwaambia mimi nitakwenda.
Oh. Umezoea jiji.
Mmenibukia sasa watu wamenibukia stage coach. Unakumbuka gari stage coach?
Eh.
Ati mimi ni kiti namba 27. Kwanza najua mimi napenda dirisha. Hiyo siku buda alishtuka na mimi niliuliza, who told you I want to go shago? Si mngeniuliza. Mimi siendi.
Ndio unaruka?
Nasema wamelipa 1800.
Wallahi.
Sasa walishtuka. Hata madhangu mwenyewe, hata mabro zangu walisema huyu anaenda ushago ndiye aanze kutuomba ngado. Unaelewa?
Sema huko unajua sina kazi mtumie kitu.
Juu huko kweli huko sina kazi, sasa mnijenge na nyinyi ndio mabro na masizi.
Wallahi.
Mtu mwenye alikuwa comfortable lakini bado hati yake imeenda chini ni madhangu.
Yes, I.
Madhangu alikuwa comfortable because naenda kwake. Naenda kumchungia.
Mali anakaa.
Yuko ni kwake, naenda kumchungia.
Yes, I.
Juu hiyo time bado alikuwa mtaani.
Oh, bado alikuwa
Umeelewa? Lakini sasa alikuwa zile na sasa si anafaa kwa job.
Akienda ushago, unaona? Sasa pia alikuwa amejitolea kuni sponsor pale home. Ni mimi tu nilimletea, hapana, najua what I'm doing.
So wachana mimi nipambane hali yangu.
Jota aliniita akaniambia, sawa vile umeamua, najua huna job lakini mimi nitakuwa nang'ang'ana hata kwa mwezi na kutumia kathao mbili kusukuma. Nikamwambia mama, hiyo ni fiti. Hiyo ilikuwa fiti.
Iko sawa.
By the way she was doing that. End month ningepata kathao au thao mbili.
Wallahi.
End month.
Wallahi.
Na ilikuwa ni ngori.
Hey!
Ni ngori kutoka city na bag kwa mgongo tu.
Eh. Wewe peke yako.
Na shilingi ngapi kwa mfuko? Shilingi 8,000. Na hiyo shilingi 8,000 ndio iko na fare ndani na yenye unaenda kwa kwanza matumizi.
Kwanza life.
Na mimi kwa ujinga wangu nilikuwa nasema aje, naenda kujenga. Na shilingi elfu ngapi? 8. Mpaka naambia mother, mother ananiambia utajengaje na thao 8?
Tao 8.
Kwanza hiyo time namwambia niko na thao 10.
Si hata 10.
Naambia thao 10 itajenga keja gani? Namwambia si mama, mimi nataka kwa nyumba kanyasi hapo. Naambia hapana, wacha hizo. Naambia hapana, mimi time yangu imefika.
Yes I.
Nakwambia hizo thao 8 ziliisha bila kujenga hiyo nyumba ya nyasi.
Kabla hata uanze kufikiria kujenga.
Juu vile nilifika hivi kwanza, nani amekuja pea 50. Nani amekuja juu mtoto wangu peso. Oh, enda town nunua chumvi nini rudi.
Kwisha.
So villagers waliponicheki waliwonder sana. Kwanza the neighbors who know me.
Yes I.
Those who know me walisema huyu mbona akuje ushago? Umse amepiga scandal bad sana Nairobi.
Big sana jiji wanamsaka huko amehepea ocha.
Na hapa na amekaa mkujificha.
Walai.
Unaget?
Hiyo ndio maana kwambia walikuwa na pengine some of them walikuwa nakupiga tu on your marks.
Walikuwa wameniwekea hiyo on your marks.
Ublanda tu hivi.
Sasa ya 1 ikaenda, ya 2 ikaenda, ya 3 wakapata sasa wamenizoea tu.
Stone. Umekuwa sa villager.
Mimi ni villager wao. Ni ile sionekanagi kwa soko.
Yeah.
Sionekanangi wapi. Mimi kwa harusi hamtaniona. Kwa matanga hamtaniona. Hiyo ndio sheria yangu.
Uko ndani kwa ndani.
Mimi kwa harusi si marafiki tu wakuje.
Marafiki?
Wacha nikwambie.
Na ulikuwa na kibao hiyo village.
Before niwe mras walikuwa wengi sana. The moment nilikuwa mras, they had to stop wenyewe.
Wakapunguka.
Juu sasa ile unanitembelea, lugha yangu imechange. I'm like, man, we should do this. Man, tunafaa kuacha pombe. Man, mademu, sasa kwanza kuna mwenye aliboeka kumwambia aje, tunafaa tuache stori za mademu.
Yes I. Wanashtukia kuna kama maturity fulani. Buda.
Na sasa huyu ndio mse tumekuwa tukienda naye happy. Mimi ndio nimemuintroduce kwa hizi vitu.
Tena unataka kumwacha huko.
Unaona, ni mse tu alikuwa mashinani huko.
Yes I.
Sasa nikitoka mtaani na make sasa hivi imagine hata hiyo time mogoka iuzwi Kakamega huko. Lakini nikitoka mtaani natoka na mogoka.
Hey, unatoka nayo. Walai.
Waget, nienda kumspoil ocha. Hatuna mali tunaweza enda kuchania, tuende tu kando ya river. Na kumbe ndio meditation ina bamba.
Walai tena. Ay, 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 ay.
Unaget?
Kijana kabondo.
Sasa kijana alikuwa anajua mimi ni mtu mastare.
Walai.
Nikitokezea hivi twende Busia.
Anaona tu form.
Hii Friday naje twende Spice Club Kakamega. Kumbuka hii ka Spice ama twende Mwalimu Center. Hiyo nyakati hizo ndio zilikuwa club.
Yes I.
So nilikuwa ngamini wa kumletea form. Na tukiwa huko na mshobana, tukienda Dunda usikose kutingisha kiuno. Hiyo ndio tukienda Dunda tafuta kiuno. Kwani we ni gay? Ananiambia zi. Sasa mimi nilikuwa namweka ile najaribu kumtoa ushago.
Yes I.
Kumbe ndo naharibu tena.
Alafu unafika mahali unataka kujitoa wewe.
Sasa mimi natoa kwa hiyo namwambia, man, hizi vitu tupunguze. Huyo msa aliboekanga na mimi.
Maana anaangalia huyu nani huyu?
Unaona? Mpaka akaanza kuambia wase wengine, ule man siku hizi anajifanya mzee sana.
Anajifanya amemature.
Nimefanya nimemature. Unaona?
Kumbe ajui maturity imekaa.
Ni early maturity.
Yes I.
Na hiyo early maturity imenisaidia kutoka 2008 hapo Indangalasia mpaka leo.
Walai. Walai. Kwa scandal.
Sijaipatikana kwa ngori kwanza ya watoto. Nao ndio watu nakaa nao sana.
Hey. Walai.
Na hata shule yenyewe Indangalasia. Hakuna yule mwalimu ashasimama kwa assembly kuongelea rasta.
Na iko karibu tu sana boma.
Yeah man. Kwa Wajackoyah ni pale Indangalasia Primary ndo hii kwangu, ingia hapo. Yaani uko Indangalasia Primary. Uliza unataka kwenda kwa Rootsman ama kwa Ras. Ni easy hata kufika kwa Wajackoyah.
Walai.
Rootsman. Wajackoyah takes everything from Rootsman. Story ya Ganja 2014 mimi ndo naenda nayo kwa radio. Where was Wajackoyah?
Ama alipata motivation kutoka kwako?
2014, 16, 17.
Juu unajua nilishangaa. Sijui tuko dakika ngapi, but anyway, nilishangaa kuona ati Wajackoyah ana advocatea ganja.
Ganja.
Hatumiangi, haja interact nayo. Hata sijui kama ameiguza kanini.
Yeye ukataa. Kuguzwa ameguzwa, amevuta, lakini yeye huyu ruka.
So mimi nilikuwa nashangaa una advocate kwa kitu yenye uitumii aje?
Yeye hutumii.
Unajua aje mani?
Wajackoyah takes everything from me, even the name Roots Party. I'm the real Roots man. Ask Indangalasia. I'm the real Roots man. The living roots.
Wallahi.
One roots man. You see? Wajackoyah ana come and take everything from me.
Inafaa kupatia chama kwa yako.
Hapana, hata simtaki. Juu hiyo ni ukora. Juu if it is ganja, tunabonga tu vile tunabonga.
Yes, I.
We don't need to be president. We don't need to ni policy tunasema tu sina nataka ikuwe free.
Si ni policies tu. Ndio kwa maana usiku uliuliza kama Wajackoyah ni wakili, mbona enda kutetea watu ya ganja bwana?
Alikuwa wapi vile warasta wameenda kotini?
Yes, I.
Wajackoyah ashaikutana na warasta wa Mumias?
Hapana.
Wacha warasta. Wajackoyah ashai kutetea wavutaji ganja wenye wameshikwa wa Indangalasia, akaenda kotini na akawatetea.
Man. Zi.
Wajackoyah ashaipanda kitu pale Indangalasia kama bangi hivi na akatuonesha hivi ndio vile inamea.
Yeah.
Sisi ndio tumepanda tukadhulumiwa nayo. Sisi ndio tumesongeshwa kwa hizi maobis na ganja.
Man. Yes, I.
Sisi ndio radio station.
Kama story nimekuwa nanisomea hapa nje.
Yeah man. Oye, Bomet.
Yaani ni Bomet. Mtu ameshikwa na ganja 8.5 million anakatishwa 50 million na 50 years.
Jamaa 50 million ama 50 years. Hebu cheki. Hiyo ni backwardness.
Na Wajackoyah yako wapi kutetea hivi vitu?
Ayuko.
Ma.
Wajackoyah hizi chochote.
Ndio kwa maana tuko na so much misconception ya Rastaman.
Yeah man. Wajackoyah kishatoka naweka kidole moja hivi, washosho wanadhani hiyo ndio rasta.
Na kumbe hata
Wajackoyah hizi kaa table moja na King Chris hapa hivi.
Walai.
King Chris ako wiser.
Yeah.
Unasikia anaitwa nani? King Chris. Haizi kaa
Wajackoyah alikuwa anatumia kama opportunity ya political movement.
kuharibu. Unaona? Na pia upande mwingine kenye tu alifanya tu ya maana ni kuonesha wazazi ya kwamba huu mmea si mbaya.
Yes sir. Yes I.
Hiyo
Hiyo ndo the only narrative alipass.
ndio kitu kipi.
So ikashukisha kidogo perception ya wazazi kwa nini?
Yeah, hiyo.
Unapata? Lakini vitu vingine ni constant. Wewe kwani uko wacha nikuulize Indangalasia makarao wasumbue vijana kwa Jawidi?
Mimi mwenyewe natoka Indangalasia.
Na ni area yake.
Ya, alafu nakuuliza aje? Ushaisikia tu ameenda kotini bana, watu wa Indangalasia wako kwezi majela wengi na wajafungwa na robbery, si defilement, alishikwa na msokoto wa bangi.
Man. Bana.
Wapi Wajackoyah?
Hey. Wajackoyah, by the way kitu anasema ni true. Anaweza kuwa alipata motivation kutoka kwako.
Si anaweza kuwa I am the roots man.
Alipata.
Na mimi sijakuwa rootsman 2018.
Yes I.
I've been rootsman ever since high school. I started as a roots boy. Even they called me roots boy in high school.
Doka wakatoka transition to a man.
Wakati nilipokuwa solo nikasema no, I'm a man now.
Yeah.
Let me be a man. Hadi kuna wase bado nitanga roots boy. So Wajackoyah haizi sema alikamna kitu brandi Indangalasia.
Walai. Na unajua sasa hiyo ndio kwa maana nakwambia perception ya hii especially Kenya ni noma. So mtu akiangalia hiyo manifesto yake na venye alikuwa na shout, mtu anaweza dhani ai, huyu sasa ndio kiongozi hata wa marasta man. Huyu ndo ana understand.
Bana, sivyo ndio sio alikuwa anasema. Me from the beginning nilisema no. Sababu I come from where he comes. Nothing he has done concerning that tree.
Juu hata sahi how comes at weed inaitwa Wajackoyah?
Sasa acha weed, hata mimi nipita mahali mtu ananiita ati Wajackoyah. Okay, sasa ni vile hizo ni streetwise.
Imagine.
Tunakupatianga jina kulingana na kitu imefanyika. Unacheka kama Sifuna.
Kuto
Sifuna alisimama akasema aje? Mimi ndio Sifuna.
Yes I.
Wakenya wamemwambia aje?
Sisi ndo Sifuna.
Umeelewa?
Yes I.
Kumaanisha Sifuna anaweza trend 2 weeks na ishie. Yeye sio.
Lakini sasa ngori yenye mimi niko nayo Ruzi ni the way bado kuanzia 2022 hiyo kitu imestick kuwa huyu jamaa ndo huwa alikuwa ana understand.
Juka
Na vile tu unasema bana ni kama hata haelewi anything.
haelewi anything.
Man.
Wajackoyah alipata story yangu mbili mbili tatu tatu, akaamua kuichukulia. Juu time nilikuwa nimekendanga lasi ya mbele.
Na kwani hata hakukuwa tu gracious enough akusake akwambie ni aje? Hebu ni.
Haezi ni muoga, haezi ni saka, haezi ni saka. Na kutoka kwangu hadi kwake si mbali.
Ni warasta gani anataka kutetea?
Man.
Ni weed gani hiyo anatetea?
Kwanza hata
Kama watumizi wenye wanaongea kwa redio ni sisi hapa.
Yes, sir.
Watumizi wenye wanashika microphone tukiambia wase it's good legalize ni sisi hapa.
Yes, I. Oh, kusikia hata parliament kuna wenye wanachomea kwa choo.
Sisi Mbona mbona hizi chukua sisi atuweke kwa table atuulize twende direction gani?
Na ni wabunge.
Sisi ndio watumizi.
Nyinyi especially unaona hata venye ulikuwa unasema wakati wa Rastaman wameenda High Court. Yeye na angekuwa anaongozwa.
Yeah man, juu yeye ni qualified lawyer. Mpaka warasta wanaamua kutumia a community lawyer.
Yes, I.
Unajua community lawyer?
Maana.
Ule lawyer mwenye amejitoleaga yeye kuserve community.
Pro bono. Yes, sir.
Kama ni kumlipa mwenyewe mlipanga tu mafuta taa, sabuni.
Baada
Wajackoyah ni mtu akisimama hivi anaongea na lebo ya Canada. Instagram yake siko na lebo ya Canada, flag ya Canada na Kenya.
Man, si anakuwa nini dual citizen, but majority huyu jamaa anakaanga inangalasi after how long?
Hata akai huko. Yuka huko for kuonesha tu wasi niko.
Yes sir. Ati ni Mkenya.
Una get? Na unajua ni jirani ya Elise, Mama Elise.
Yes sir.
Indangalazi is big. Indangalazi tuko na
Mama women rep.
Uma nataka nini? Governor.
Si ndo women rep sai?
Sisi yani kwa Wajackoyah barabara iko katikati, mama ni huku, baba ni huku. Lakini sasa ukiwa pale katikati unaweza dhani kwa baba ni huku. Umenielewa?
Oh, nimekupata.
Unaweza dhani kwa baba ni huku ndo.
Kumbe ni huku.
Sasa ukiangalia hivi utaona rangi kwa gate, jo kwa baba inakaa hapa.
Yes I. Lakini hakuna anything ina indicate Rastaman.
Hakuna, ndio kwambia kwa gate pale ameandika ati Jamaican president, something like that.
Wajackoyah mwenyewe.
Yeah.
Shenzi sana.
Unaona? Hakuna kitu ya maana iko pale. So most of the time warasi hutumika tu agenda zao.
Na unajua hata kuna kitu kingine mimi nashuku. What if wangempatia huyu jamaa sasa angewageuka?
Angelegalize vitu zingine hatari.
Yes I.
Unaona narrative ni kubalini ganja. Hey, alafu nasikia now if ganja is free, what about cocaine? Cocaine pia ni nzuri tu. Is a plant. Ongeza, unaelewa?
Nakupata, nakupata.
Tungelegaliziwa vitu zingine za ujinga zaidi hata apart from cocaine. Vitu zingine za ujinga zaidi.
Hey, some.
Sababu ile country yenye yeye anabeba ile flag imelegalize everything.
Yes I. Wanajiona wako advance mpaka ile advance yao inakaa ni kama danger.
Unaona, wamelegalize kila kitu. Amsterdam ushikwe na ndomo, ushikwe na cocaine, batty boy, yani gays, everything cool.
Iko sawa. Utapiga tu kesi haraka haraka utoke hata na bei.
Hata kesi ya Amsterdam ni umeibia mtu, umeua mtu, umekataa kufa.
Ama umeua mtu.
Lakini shada, unga, hizo
Jipange.
we ni gay, jipange, we ni lesbian, jipange.
Shauri yako. Man.
Unaona? Sasa hizo ni baadhi ya vitu zenye pia si tungeambiwa tujipange.
Man.
Unga jipangeni, heroin, hiyo kuleni, kuleni. Kenya is a free state. Unaona?
Ni noma.
So vile tukirudi tu ni wasee wamechukulia urasta na hooliganism na wale si hooliganism.
Yes.
Rastafari ni kukua peace.
Sasa unajua hii tukimalizia naona DOP ana Yes I.
Ameshika nare.
Tukimalizia. Unajua sasa hii misconception inaanza from the top. Cause hata makarao akikuja area wakati anapiga raid au pia anafaa kuwa na understand aje. Huyu mtu mwenye tunasaka hatufai. Yes, kunaweza kuwa na description ati ako na rasta. Lakini ifai kuwa ati mnakuja ati mnasaka Rastaman kwa sababu Rastaman kikawaida hao ndo wanakuanga waswa mangori.
Nakwambia wakikuja kusaka ras, wanakujanga na guns more than 16. Wanaambiwanga ule mse kwanza mwenye ameenda kuripoti ndio sema ule jamaa ule ni lion.
Huyo endeni kama amejipanga.
Ule ndeni kama amejipa. Wacha nikupite ka story kile nikimaliza. Kuna za boy time fulani hiyo ni 2010.
Yes I.
Before 2010 ni kitu 2009. Sasa boy wangu akakuja akashikwa ati oh sijui amefanya nini nini. Alikuwa amekelewa that ameiba. Sasa mimi nika step pale kwa wale makarawa within. Sasa haya ameiba nini? Sasa wanajaribu kunieleza Kenya ameiba, naambia na mimi nawaletea logic. Una get? Sasa naona wale makarao wanakataa hiyo logic yangu. Sasa nikamwambia unacheki, you are wasting time. Umse ni mwizi. Pelekeni Mumias. Mimi mwenyewe naenda leo si ni Wednesday. Na sasa ni asubuhi sana. Huyu anafaa kuwe arraigned in court leo.
Yes I.
Unasikia ile, yani nilibembeleza wale wasee, najaribu kuongelesha lugha sasa nikwambie, nikabaki nimechange once na naambia ile couple ya kwamba huu msee ni mwizi.
Ukaona hawana reason.
Anafaa apelekwe Mumias leo. Na leo being ni Wednesday, anafaa kuwe arraigned kotini.
Kotini.
Juu ni mapema.
Yes.
Mimi mwenyewe naenda nyumbani kuoga. Naenda hivyo.
Kotini.
Naenda kotini.
Tupatane huko.
Na unajua ni kesi ya wamekelewa na so unajua family family.
Yes, I.
Si kesi iliishia hapo tu dakika 2. Rasta, Rasta, unajua Rasta, Rasta. So walikuwa na hiyo Rasta, washajua Rasta. Sasa day ingine tena wakaambiwa mrasta amepanda widi.
Wewe sasa.
Mimi sasa. Mimi nimepanda widi. Wakaamua nataka kuja kuni raid. Unajua Kopla aliwaambia bado ile Rasta sio ku raid hivi hivi. That man is intellectual.
Endeni kama mmejipanga.
Wache nini na huyo mrasta.
Na hivyo ndo akakuacha.
Aliniacha. Ndio Kopla simjuangi jina. Simjui hata ama nilimhonga ile day one. Yeye alikuwa amehongwa kudhulumu kijana, lakini sasa ile vile mimi nilimbongesha akaona haina. Na akaona huyu msee ni mjinga, anaweza fika hadi huko mbele na nimchomee.
Haina haja.
Na hata sikuwa na nia ya kumchomea.
Na
Unaget?
wewe ulikuwa tu uende usikize kesi.
Mimi si niende nifuatilie bro wangu huko mbele anaenda kufanywaje? Nijue kama nasukumwa, nijue ni dongapi itahitajika.
Walai. Yes I.
Sasa wale wajua ati niko na mawidi.
Walichorea.
Walichorea.
True. By the way, ni true venye tu umesema.
Yeah.
Huwezi expect society ikuwe mature. Ni wewe una mature, society ione wewe as an example.
Ni wewe. Yes I.
Iko sawa?
Adios.
Na hivyo ndo tunakata misconception ya Rastaman maze imeleta danger. 42 Brothers ilisemekana walikuwa ni Rastaman.
Ana rasta. Alafu ilianza na ule mwizi alikuwa tuanga rasta wanugu.
Yes, man.
Unakumbuka? Huyu sasa ndio pia alileta ngori. Nakwambia with the dreadlocks all over the world ni ngori.
Walai.
Kumbuka Mau Mau Rebellion, dread.
Yes, I.
Kumbuka the guerrilla warfare, dread.
Dready.
Unaga the Shaka Zulu, dread. Sasa hizo dread zote haikwangi mtu rahisi.
True that. Sisi hapa hatuna mambo mengi, tulianza kienyeji, tunamaliza kienyeji.
Hiyo design.
From us, Roots na hizo, kesho ni siku ingine tena.
Awo. Yeah man.
Story zetu kama kawaida.
True.
This is episode 61. Maze, tumebaki 39 tunaingia 100.
Neka bash.
Mine is just appreciation tukiprepare for bash.
Yes sir.
Tutaweka pay bill hapo chini ama till number. Mweke kitu.
Wekeni tu namba yangu, si paybill na till number 0726.
Buda, unataka kutalia 000000.
Hiyo ndo namba yangu, weka kitu hapo.
Yes, I. Mwekeni kitu hapo mtaona tunaundaunda hii kitu. Lakini we appreciate you so much mazee kwa keep company.
True.
You are always our number one fan.
Awo.
Sisi hapa we just say adiosi.
Adios.